Hii ni kuonyesha kwamba shetani anajaribu kufanya kuharibu akili za watu katika ulimwengu huu. Hivyo siku hii ya leo hapa kwetu Shinyanga, kuombea taifa letu, kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu waziri mkuu na serikali yote, lakini pia kuwaombea Watanzania wote ili waweze kurejea kwa Mungu wao. Yanapoonekana haya wakati watu wanauana, yanapoonekana matatizo mbalimbali kwenye mataifa, hii inatuonyesha kwenye Biblia ya kwamba wakati wa kuja kwa Yesu uko karibu sana. Kwa hivyo watu wanapaswa kurejea kwa Mungu wao kwa kufanya ibada na kutenga wasaa mzuri kwa kumwabudu Mungu. Mimi na Mchungaji Mbogo hapa tutashirikiana pamoja na washiriki kuombea taifa hili.
Tumekuwa na siku 10 za maombi na kufunga, na ndivyo tunavyokwenda kuzihitimisha leo katika siku hii ya leo. Yapo mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza au kufundishwa katika siku hizi 10. Moja hapo ni uaminifu kwa Mungu, na mengine namna ambavyo tunaweza tukatengeneza upya maisha yetu kwa Kristo. Maana kuna kuinuka na kuanguka, lakini bado tunakubalika kwa Yesu kwa sababu huo ndio wito na hilo ndilo jukumu la Kristo kwa ajili ya wokovu wa watu. Katika siku hizi 10 tumekuwa na mwito ule wa kuweka mahitaji ya yale ambayo unaona katika maisha yako yamepungua au unahitaji utendewe.
Kama kanisa, kama washiriki, tumejifunza ukuu wa Mungu kupitia kwa mtumishi anaitwa Mchungaji Brian Abdallah. Lakini katika hizi siku 10 za maombi nimeona kweli ni baraka mingi. Kuna watu tulikuwa tumetanga mbali na Mungu, lakini kwa neema zake, baada ya kujifunza ukuu wake, na hatimaye watu tumerejea. Wito wangu ni kuwasihi washiriki kuendelea kudumu katika Kristo, kuendelea kudumu katika imani, kuendelea kudumu katika uwepo wao katika ndani ya kanisa. Maana kila wakati tunapokutanika kwa pamoja hapa tunajifunza mambo mengi.
Maombi haya yameweza kunijenga sana katika maisha yangu. Maombi haya yameweza kunitia nguvu na kuniimarisha. Ni kwa sababu gani yameniimarisha? Kuna mambo mengi ambayo nimeweza kujifunza. Nimeweza kujikumbusha juu ya zaka, utoaji wa zaka na sadaka. Wito wangu katika washiriki wengine ni kwamba wakumbuke maombi ya siku 10 yana baraka ya pekee na yanaweza kututia nguvu. Wasije wakaona ni kitu cha kawaida tu au ni mahubiri tu ya kawaida, bali ni kitu ambacho kinakujenga katika mwaka mzima ambao uko mbele yako.
Kumekuwa na matukio mengi yakitokea hapa nchini ya kikatili. Kwa mfano, baba anaweza akamuua mke wake na hatimaye watoto wakaanza kupata shida, lakini hii yote suluhisho ni kumtegemea Mungu. Natoa wito kwa binadamu wenzangu tunaoishi Tanzania au sehemu mbalimbali katika ulimwengu, tumtegemee Mungu na tuwasamini binadamu wenzetu, tusamini upendo, tudumishe upendo ule Mungu aliotuonyesha. Ukiwa na upendo na binadamu wenzako huwezi kufanya ukatili.
Nimepata marafiki wengi, nimeshehe nao, nimewapa machapisho ya kusoma vitabu na kuwasaidia watu wanaoteseka na ulimwengu huu na dhambi inavyowatesa. Tumeona matukio mengi watu wanavyoteseka na dhambi. Kwa mfano kama haya manispaa ya Shinyanga kutokea na tukio moja, mama mmoja aliyefanyiwa ukatili akafa. Tumrudie Mungu, tusome vitabu, tutapata maarifa mengi.
Kwanza kanisa ulimwenguni ni siku ambazo zinahusisha ulimwengu mzima wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na siku hizi zimekuwa na umuhimu mkubwa sana kwa sababu zinawarudisha tena washiriki kupata muda wa kukaa miguuni pa Yesu, kutafakari ukuu wa Bwana, na hasa ukizingatia awamu hii tumekuwa na somo linalohusu kurejea tena madhabahuni. Ulikuwa ni urejeshwaji na utakaswaji kwa washiriki. Kwa hiyo zimekuwa ni siku zenye umuhimu mkubwa kwa sababu watu wamerudi tena kwa Mungu wao. Mwaka huu kidogo kumekuwa na mwamko mkubwa kwa kanisa la Shinyanga, hasa kwa washiriki kuzipokea hizi siku 10 kwa sababu watu walikuwa wanakuja wengi sana sana sana. Hakuna ushindi wowote unaoweza kupatikana kwenye maisha ya kiroho ikiwa kama watu watakaa mbali na Mungu.
Kwa hiyo wito pekee ninaoweza kuutoa kwa washiriki wote wa kanisa la Wasabato, wapende maombi, wapende kumlilia Bwana hata kama wanapitia kipindi gani cha maisha yao. Wasiwekeze sana kwenye mambo ya dunia hii, lakini wakae miguuni pa Yesu. Na ukizingatia somo hili, kwa sababu tumerejea madhabahuni, basi watu wabaki hapo hapo kwenye madhabahu ya Bwana wakimtafuta Bwana mpaka atakapokuja mara ya pili.